Ilikuwa ni kama mwendo wa saa 7 hivi, tulisikia vikuru kutoka huko chini, kutoka kwa rocho huko chini, tukasikia vikuru ui ui, tuka kwa nyumba tukawa na watch yake sasa kutoka kwa TV nende, alafu tukasikia vikuru kutoka huko rocho huko chini, tukatoka na ndugu yangu Musa hapa, tukateremka kwenda hapo chini kuona nini kilitendeka kwenda hapo chini, tukapata ni watu wamepanda kwa miti wanarudi misaruli, alafu hapo chini wamepanga chitairi hapo chini, alafu kuna mwipi alikuwa amepa makuku za wenyewe huko mto huko mwisho. Ndugu yangu hata anaweza enda kuonyesha ninga hivyo na wewe ngoja chini tari moto mtu walipa zile kuku kutoka kwa kuna mama anaitwa huko anaitwa kama mto walipa kuku kutoka huko. Sasa walikuwa wanataka kumsamba, lakini kidogo kidogo hivi serikali ikaingia, bwana polisi wakaingia Lindi wakamsaidia kidogo kidogo, lakini sisi tunalia serikali hivi waweze kufanya mikakati asiweze kusambwa. Akisambwa hiyo ni kufunja lichiko lya Omonene lile alipea Musa. Vitusoma Biblia Jumamosi, mtu akisambwa hiyo ni kuvunja lichiko lya Mungu lya Nyasaye. Ni mbura abekwe kotini kwa miaka hata 16 hivi aweze kufungwa hapo kotini, lakini asisambwe. Akisambwe tumefunja lichiko lya Monene yenye alipea Musa huko Roche Mungu huko Canaan. Alafu hata chusi hapa nyuma yangu hivi unaona hapa kuna matoke yamemea, hapa hivi. Kuna mwizi alipatikana hapo juzi akipa matoke, lakini kwa bahati mbaya akasambwa.